Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakulima hao wa chai wanasema kuwa wamekuwa wakitoka na chai kutoka mashambani mwao mpaka kiwandani kwa kubeba vichwani, na kwa baadhi ambao wamekuwa wakitegemea magari wamesema kuwa wamekuwa wakichukuliwa chai kwa kuchelewa.
Kama tunaita kwa kichwa, lakini tunapima chai mapema.
Pamoja na kuwapo kwa adha hiyo, wakulima hao wanasema kuwa mizani ya zamani ya mishale ambayo ilikuwa ikitumika imekuwa ikichezewa na wapimaji na kuwaibia, lakini sasa kampuni ya chai inayoendesha kiwanda cha chai cha Lupembe kimeleta mizani ya kisasa.
Uzito wa kilo 20 ukija wewe unakisia tu ukiwa kichwani. Ukishafika hapa unao kwenye mzani utaambiwa chai ile ni kilo 10, wakati we mbebaji kichwani umeiona kabisa kuwa ina uzito wa kilo 20.
Kwa sababu walikuwa wanatuibia. Ile mizani ya mishale ilikuwa naiba mara igome, spring sijui zikwame, lakini hii haina, haiwezi kuwa.
Karani na mpimaji wa chai wa kampuni hiyo anasema kuwa kuwapo kwa mizani hiyo mipya hakuna mkulima atakayelalamika kutokana na kuwapo kwa mizani mipya ambayo huchapisha risiti hapo hapo.
Hii mizani imesaidia sana ulishaji wa upimaji wa chai, hata kunukuu document, kwa sababu vinatumika vyote vitatu. Hapa mkulima kilo zake zinasoma moja kwa moja na pointi zake pia zinasoma. Ile mizani ya saa ilikuwa inashindwa kusoma pointi kwa sababu ile ina makumi tu.
Mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha chai cha Lupembe anaamua kuleta trekta 6 kwa ajili ya kusaidia wakulima kwa kuwakopesha ili kuwaisha chai kiwandani.
Mfumo utakaotumika kama ni lazima wana mashamba ya kutosha ya kuzalisha, na itakuwa ni long term program kwa sababu matrekta inagharimu bei kubwa sana na huwezi ukarudisha mkopo kwa muda mfupi. So tuta work as a company na suppliers wa matrekta kuweza kuwapa wakulima a long term repayment schedule.
Diwani wa kata hiyo anasema kuwa ujio wa matrekta hayo utainua uchumi wa wakulima kwa kuwa sasa watapeleka chai kiwandani kabla ya kunyauka.
Wa kukaa baadhi na watu na wasafirishaji ambao wanasafirisha majani kuleta kiwandani, na ndio tukatengeneza azimio la kuhakikisha kampuni inaweza kuwaletea vyombo.